Kuendelea na ahkamu janaiz kidogo, kuna mwanamke mmoja ndugu yetu huyo amekuja na masuala haya mawili. Suala la kwanza linahusiana na kuazimia, yani kuweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, au kwa lugha nyingine itakuwa hii ni nadhiri. Anasema, je, ikiwa mtu kaweka ahadi ya kufunga, mfano kufunga mwezi mzima, ikiwa atapata jambo fulani, lakini jambo hilo ni siri, jambo hilo ni siri yake mpaka hapo atakapolipata, na hakupendelea kabisa jambo hilo alijue mtu yoyote, siri yake na Mola wake. Sasa ikatokezea mtu huyu akafa na jambo hilo hajalipata, lakini vile vile hakuwahi kufunga, na wakati huo huo hajui mtu yoyote kama mtu huyo, yani marehemu, aliweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu ili apate mtu huyo kumlipia hizo funga. Je, suala hili huwa vipi? Kwa hakika hakutakuwa na wajibu wowote kama hakupata jambo lake, si kwake yeye wala kwa walii wake aliyebaki hai, ila hii nadhiri tu alioiweka si nzuri, haileti kheri, ya kwamba yeye hatofunga, hatofanya ibada ya kheri mpaka apate jambo kwa Mwenyezi Mungu. Nadhiri kama hii inaonyesha kwamba mtu ni bakhili wa kufanya amali za kheri. Itakuwa vyema kabisa kama ataanza kufanya jambo lile na huku anamwambia Mwenyezi Mungu, yani kama nitapata jambo langu kadhaa nalolitaka nitazidisha kheri nyingine kufanya kitu kadhaa kadhaa. Asikalie kitako kwamba hafanyi kheri isipokuwa anampima Mwenyezi Mungu uwezo wake, mpaka ukinipa kitu kadhaa kadhaa basi mimi nitafanya kitu kadhaa kadhaa. Yani ina maana kama hakupewa hafanyi. Hii nadhiri kwa hakika haileti kheri, isipokuwa kama amejiwajibishia na akija akilipata hilo jambo, naam, deni itakuwa ni deni nataka kulipwa. Akiondoka duniani, basi walii wake kama anajua, basi tabidi lazima mlipe. La, kama ni siri, hata kama angelilipata jambo lile, kwa kuwa ni siri baina yake na Mola wake, hakuna mtu anaojua, basi kwa hakika wale mawalii wamevuka, hawana jukumu wao, hawajui kitu. Itakuwa deni hilo ni lake mwenyewe huyo marehemu, na ameingia kwenye mashiatillahi, in shaa ghafara wa in shaa adhaba. Kama kule kutokuwahi kufunga, pengine alidharau, pengine aliona mchezo, pengine hakuchukua umuhimu wote, alikuwa anamhitajia Mwenyezi Mungu pale ambapo ana haja yake tu, baada ya kupewa haja yake akasahau, akadharau, akapuuza, basi ameingia kwenye mashiatillahi, matakwa ya Mwenyezi Mungu, in shaa ghafara wa in shaa adhaba. Mwenyezi Mungu akitaka tamusamehe na akitaka tamuadhibu. Hilo ni suala la kwanza. Lakini madhali hakupata haja yake, na yeye kampima Mwenyezi Mungu, amekuwa bakhili kiasi fulani wa kufanya ibada ya kheri, hakuipata hiyo haja, hakuna wajibu wowote kwake yeye wala kwa walii wake. Suala lake la pili nauliza, hili linahusiana na mwanamke mwenye siku zake za hedhi. Anasema, je, ikiwa mwanamke mwenye hedhi wakati wa kipindi cha swala akaona, kaandika ajikurupushe kumuomba Mwenyezi Mungu, sijui amekusudia ajikurupushe au ajikurubishe. Haya, twende mbele. Akaona ajikurupushe kumuomba Mwenyezi Mungu na kumsabihi kwa ajili ya kuheshimu wakati ule, basi itakuwa ajikurupushe kwa kuheshimu wakati ule, maana yeye yuko katika hedhi. Na mwanamke huyu akatia udhu kama kawaida, halafu akasimama juu ya mswala, akaelekea kibla, akaanza kufanya vitendo kama vile anaswali. Lakini wakati wa kisimamo cha kisomo Akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu badili ya kusoma Qur'ani. Yani mfano akasema hivi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Isipokuwa katika sijida na rukuu akasema maneno yale yale ya kawaida, yani subhana rabbiyal azim na subhana rabbiyal a'la. Je, inafaa kufanya hivi? Aljawabu, haifai. Kufanya vitendo vya kama unaswali haifai, na kupanda kwenye mswala kuelekea kibla haifai, kufanya vitendo vya kurukuu na kusujudu haifai. Bali mwenye hedhi anaruhusiwa kumdhakiri Mwenyezi Mungu, anaruhusiwa kumsabihi Mwenyezi Mungu, anaruhusiwa kuomba maghfira, na haruhusiwi kusoma Qur'ani al-Karim wala kuishika walau aya, hata kama ni aya moja. Lakini kumdhakiri Mwenyezi Mungu anaweza, kutoa shahada kwa kulala anaweza, kumsabihi Mwenyezi Mungu anaweza, kuomba maghfira anaweza. Si lazima atandike msala na asome juu yake na afanye vitendo, hapana. Yeye anaweza kukaa kitako mwenyewe pahala na akaelekea huko kibla na akawa anafanya mambo hayo, au huko amelala amejinyoosha juu ya kitanda na akafanya dhikri hizo, hakatazwi. Lakini vitendo vile vya kusali na kusujudu vitakuwa pale ni kitu ambacho hakifai. Na yale maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ikiwa atayasema maneno yale yale tu haitakuwa ni Qur'ani, itafaa. Lakini asijakaanza mwanzo wa aya, asijakaanza mwanzo wa aya kuhusiana na habari inayozungumzwa kwenye Qur'ani na Mwenyezi Mungu kuhusiana na mtume Nabii Yunus. Fanada fi dhulumati, kwa mfano akaanza fanada fi dhulumati, akalingana Nabii Yunus akamwita Mola wake ndani ya kiza cha bahari na kiza cha samaki, an la ilaha illa anta, ya kwamba hakuna Mola mwingine afaaye kuabudiwa ila wewe, subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nimekuwa miongoni mwa wenye kudhulumu. Haifai kuanza maneno hayo kama unasoma Qur'ani. La, kama ataanza hapa hapa la ilaha illa anta, naam, itafaa. Itakuwa sio Qur'ani kipande hicho, itakuwa ni mafunzo maalum yaliyofundishwa ndani ya Qur'ani ya kumtaka Mwenyezi Mungu maghfira. Lakini vile vitendo vya kusujudu na kurukuu havina haja, havina haja. Astahamili kama kajikurupusha yeye ili kuheshimu mwezi ule, ni siku zile kuheshimu, basi naam, aendelee kuheshimu vile vile. Lakini kumtaja Mwenyezi Mungu anaweza, kutaka maghfira anaweza, kumdhakiri Mwenyezi Mungu na kumhalili na kumkabiri anaweza, na kuomba dua zake anaweza vile vile. Sasa tunaendelea na ahkamul janaiz baada ya kujibu masuala hayo. Na kwa wale wenye vitabu, kwenye kitabu Ahkamul Janaiz tulifika ukurasa nambari 175. Ukurasa nambari 175. Tuko katika kuendelea na jawabu ya Albani kuhusiana na maneno ya Ibn Taymiyyah pamoja na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, walipokuja na maneno ya kwamba anaweza kufaidika maiti na amali yoyote ambayo kafanyiwa na aliye hai duniani. Hayo maneno kwa hakika amekwenda kinyume na maneno ya awali Ibn Taymiyyah, ambapo yeye alisema mwanzo kabisa haukuwa mwendo wa salaf kwamba wameswali sunna kisha halafu wakapeleka thawabu kwa maiti, au wamesoma Qur'ani wakapeleka thawabu kwa maiti. Haukuwa ni mwendo wa salaf. Mwanzo alisema hivyo, baadaye akaja akasema ya kwamba ananufaika maiti na amali yoyote miongoni mwa ibadati akifanya aliyekuwa hai. Tuko katika kuendelea kujibu jawabu ya Albani, anajibu habari hii kwamba si sahihi. Tutaondokea hapa Kwenye paragraph wa idha kana min almusallam alayhi, min almusallam bihi, wa idha kana min almusallam bihi, na ama itakapokuwa ni katika jambo ambalo limesalimishwa kwamba limepita ni sahihi, kauli kama hiyo, inda ahli ilmi, mbele ya wanavyuoni, anna likulli aqidatin, ya kwamba kila itikadi au ra'yin au rai ambayo yatabannahu fi hadhihi alhayati, anayoijengea hoja mwanachuoni katika uhai huu, ikiwa itapita itakubalika, inakuwa na atharan, inakuwa na kuathiri fi sulukihi, katika njia zake kauli hiyo pindi akiitoa mwanachuoni. In khairan, ikiwa kauli hiyo au itikadi hiyo au rai hiyo kama itakuwa ni ya kheri, fa khairun, athari yake italeta mambo ya kheri vile vile, hususan katamka mwanachuoni. Lazima kila kauli na athar. Wa in sharran, na ikiwa ni ya shari kauli hiyo, fa sharrun, athari yake itakuwa ni ya shari vile vile. Basi yakipita hayo kwa usalama, fa inna min almusallami bihi, hakika katika jambo lilosalimishwa vile vile, aidan vile vile, anna al-athara, ya kwamba hii athari vile vile yadullu ala almuathir, inajulisha juu ya yule mwenye kuathiri au chenye kuathiri. Yategemea uzito wa nani kasema. Unaona huyu Ibn Taymiyyah alipotamka maneno yale, imekuwa ni mpini wamekamata watu wa upande wa pili, watu wanaotetea mambo ya khurafati wamekamata kwamba kasema mwanachuoni wao, kasema mtu wao, mtu ahli sunna wal jamaa, katamka kadha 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 kadha. Unaona mambo haya, mwanzo kasema hivi, lakini kaja kaona haki baadaye kasema hivi. Ina maana kwamba maneno yale yana athari kubwa sana kwa watu wengine. Kwa hivyo, wa anna ahadahuma, na kwamba mmojawapo atakuwa baina ya mwanachuoni na ile athari, murtabitun bil akhar, lazima anafungana na jengine, wanakamatana barabara baina ya mwanachuoni katamka na ile athari ambayo ataileta, khairan au sharran, ikiwa ni ya khairi au shari, kama dhakarna, kama tulivyoyataja hayo huko nyuma. Wa ala hadha, na juu ya mambo haya, falasna nashuku, sisi hatui wenye kufanya shaka, anna lihadha alqauli, kwamba mfano wa tamko la Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, atharan sayian, lazima ina athari iliyo mbaya, athari yake ni mbaya. Kusema ya kwamba maiti ananufaika na amali yoyote ya ibada itakayofanywa na aliye hai, anapata yeye kama atapelekewa, atakusudiwa thawabu zake, lazima maneno haya yatakuwa yanaleta athari iliyokuwa sayian, ni mbaya. Kwa nani? Fi man yahmiluhu au yatabannahu, kwa yule ambaye atayachukua maneno hayo kwa uzito wake, kwamba fulani kasema, au akayajengea hoja kwa fulani kasema. Min dhalika mathalan, katika hayo kwa mfano, anna sahibahu, ya kwamba huyo mtu wake mwenye kuyasema, yatakilu, lazima atakuwa anaegemea fi tahsili thawabi, katika kupata thawabu, wa darajati alaliyati, na daraja za juu, ala ghairihi, atazipata juu ya mtu mwingine atakayemfanyia mambo. Yeye anategemea kwamba atanifanyia fulani fulani, yupo, sina wasiwasi. Hususan tena kama atakuwa yeye ni mtoto wa walii, mtoto wa shekhe, mtoto wa mwanachuoni, mtoto wa mtume, hana wasiwasi kabisa. Wazee wangu wapo, watasimama, watafanya amali kwa ajili yangu na mambo yamekwisha. Atakuwa anategemea maneno kama yale na athari mbaya. Kwa nini ategemee? Naam, liilmihi, kwa kujua kwake, anna nnasa, kwamba watu duniani wapo Waislamu, yahduna alhasanati, wanapeleka zawadi ya mema, miati almarati, kwa mara mia na zaidi ya mia, fil yaumi alwahidi, katika siku moja. Wanagawa tu watu ovyo ovyo. Akishasali mtu anapeleka kwa fulani, akishasoma Qur'ani mtu atasema wa ausil thawaba ma qara'nahu li fulani. Basi imekuwa kitu rahisi sana, hakuna wasiwasi, watu wanapeana kwa mamia fil yaumi alwahidi, katika siku moja tu.
Ila jamii almuslimina, na hayo yanakwenda yanagawanywa kwa Waislamu wote, wanachanganywa. Alahyai minhum, kuanzia walio hai wapate, wal amwati, na maiti vile vile wapate. Wa huwa wahidun, na mwenye kutegemea naye ni mmoja katika hao. Hana wasiwasi, na mimi nimo nitaingia kwenye mkumbo kupata hayo. Kila akifanya Waislamu mambo na mimi napata. Wa huwa wahidun minhum, na yeye mwenye kutegemea ni mmoja katika hao. Kwa hivyo falimadha la yastaghni hina idhin, kwa nini asijitosheleze wakati huo akatosheka kabisa biamali ghairihi, kwa kitendo cha mtu mwingine asokuwa yeye, an saihi, kutokana na juhudi zake akaziachilia mbalini, wakasbihi, na chumo lake akaliachilia mbalini. Watu wapo watafanya. Hii ina athari mbaya sana ukilinganisha na Mtume alivyowaita jamaa zake, faamma wa khassa, akawakusudia wote kijumla na akafanya mahsusi kwa mtu mmoja peke yake. Hapo ndo pahala pa kuelekea mtu na kuwaidhi watu. Mtume kawaita watu jamaa zake akawaambia, ya bani fulani anqidhu anfusakum minan nari, jiokoeni nafsi zenu na moto wa Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi kama ni Muhammad nimepewa cheo na Mwenyezi Mungu cha utume kweli kabisa, lakini sitoweza mimi kumsaidia mtu bila Mwenyezi Mungu nikamtoa katika adhabu, hata kama atakuwa hana amali, hata kama atakufa kafirini, mimi siwezi, nitakataliwa. Halafu Mtume akamhusisha peke yake Fatima, ya Fatima binti Muhammadin anqidhi nafsaki minan nari, hata wewe nakwambia mwanangu mwenyewe, damu yangu mwenyewe, Fatima qit'atun minni, kipande changu mimi, kipande cha ini langu, yani katoka katika mgongo wake. Na wewe Fatima vile vile nakwambia jiokoe nafsi yako mwenyewe kutokana na moto. Mimi sitakuwa na uwezo mbele ya Mwenyezi Mungu kukuokoa kama hutokuwa unastahili kuokolewa, siwezi. Hapo ndo pahala pa watu kuweka dira. Hata huyu mtoto wa Mtume naye vile vile asitegemea amali ya Mtume, baba yake si yupo bwana, anaambiwa hivyo. Anaendelea Albani kusema, alasta tara, kwani wewe msikilizaji wa habari hii hukuwa ni mwenye kuona, mathalan, kwa mfano, anna ba'd almashayikhi, kwamba baadhi ya watu wazima au mashayikhi inamaanisha vile vile baadhi ya mashekhe. Mashayikhi ina maana kwamba ni watu wazima umri au kwa elimu zao, ni watu wenye kuheshimiwa. Alladhina, wale ambao yaishuna, siku zote duniani wanaishi, ala kasbi baadhi talamidhihim, juu ya chumo la baadhi ya wanafunzi wao. Washawasomesha wanafunzi, wapo wengi wametawanyika, huyu yuko London, huyu yuko Marekani, huyu yuko wapi, huyu na kazi hii na kazi hii, basi anakaa kitako sasa, anapumzika, wanafunzi wake wanamuendesha. La yasauna bianfusihim, hawahangaiki tena kwa nafsi zao, kwa sababu wanafunzi wanawatizama. Hivi ndivyo ilivyo. Huu mfano unakwenda moja kwa moja na mambo ya maiti na kufanyiwa na watu wengine, na kwamba maneno yale ya Ibn Taymiyyah yataathiri kwamba mtu atajikalia kitako kwamba watu wapo watamfanyia. Kwani si unaona baadhi ya mashekhe wanakaa kitako, wanapata maisha yao kwa chumo la wanafunzi wao. La yasauna bianfusihim, hawahangaiki kwa nafsi zao, liyahsilu ala quti yaumihim, ili kupata chakula cha siku yao, biaraqi jabinihim, kwa jasho la kipaji chao, wa kaddi yaminihim, na nguvu za mkono wao wa kulia. Hawafanyi hivyo. Kwa nini? Wama sababu fi dhalika, hakuna sababu ya kujikalia kitako hivyo na kutegemea chumo la wanafunzi wao, illa annahum, isipokuwa wao bila shaka, istaghnau an dhalika, wametosheka kabisa kutokana na kufanya kazi, bikasbi ghairihim, kwa chumo la wengine wasiokuwa wao. Kwa hivyo wanakaa kitako, wanapewa tu. Faatamadu alaihi, wakaegemea juu yake, wataraku lamala, wakaachilia mbali kufanya kazi, kujihangaisha, kwa sababu wanafunzi wapo, au mtu na mwanawe, au mtu na nani wake, anategemea fulani yupo, basi fanya chochote. Hadha amrun mushahadun, hili jambo ni lenye kushuhudiwa, fil madiyati, katika mambo ya matumizi ya kidunia. Jambo hili tumetoa mfano maakulun, linaweza kutiwa akilini moja kwa moja, Fil ma'nawiyati, ukilinganisha na katika maana, kama huwa sha'nu fi hadhihi almas'ala, kama linavyokwenda jambo hili katika mas'ala tunayozungumza ya kumpatia faida maiti kwa jambo ambalo hakulifanya yeye. Kimwambia hivyo mtu atategemea maneno hayo, atakuwa na athari mbaya, ataacha mtu kujituma katika ibadati, atakuwa anategemea kwamba Waislamu wapo, wanangu wapo, ndugu zangu wapo, namna kama hivi, au pesa zangu zipo nyingi sana, tampa mtu tu anifanyie mambo hivi, basi mimi mzigo wangu wa wajibu utakuwa umeniondokea. Anaendelea Albani kusema walaita anna dhalika waqafa indaha, yalaiti kwamba tegemeo hilo lingesimama hapo hapo ingetosha. Walam yataaddaha, na wala lisingekiuka, ila ma huwa akhtaru minha, kuelekea katika jambo lililokuwa baya zaidi kuliko hilo. Athari sasa inakwenda vibaya zaidi kuliko hapo. Wapi inapeleka? Fahunaka qaulun, hapo sasa utakuta kuna maneno mengine watu wanayategemea, bijawazi lhaji, wanategemea watu na wanaamini kwamba inajuzu kuhiji anil ghairi, kumhijia mtu mwingine, walau kana ghairu ma'dhurin, hata kama anayehijiwa hana dharura yoyote ya kwenda kuhijiwa. Watu wanaitakidi kama pesa zake chungu nzima anazo mtu, anampa mtu, bwana nenda mara moja kanihijie, mimi sina nafasi, niko busy sana na mzigo wangu Marekani sasa hivi na hivi na hivi, utanishughuli, siwezi. Kwa hivyo chukua donge hili kanifanyie kila kitu, hakadha. Na wanaamini hivyo, na pengine wanavyuoni madarasani wameulizwa wamejibu hivyo. Kwa hivyo kauli yake mwanachuoni inakuwa ni strong ya kutegemewa, hususan nani kasema hivyo, wanamtizama. Kwa hivyo kabla ya kutamka mtu kitu, ikiwa ni rai au nini, apime kwanza ina athari gani, natija yake italeta nini. Na hapa pana watu mchanganyiko, kuna mwenye mafuhumu ya juu, kuna mwingine katikati, kuna mwingine yuko chini kabisa, yuko mbali na fahamu zake. Akija akitegemea hili, je, sinshamuumiza? Kaathari alaghniyai, kama wengi matajiri, atarikina, wenye kuacha lilwajibati, wajibu mbalimbali. Matajiri bwana wanaacha wajibu mbalimbali, hata Qur'ani kwao imekuwa si wajibu tena kusomwa. Mtume wa Mungu anaambiwa utlu ma uhiya watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma Muhammadi yale yaliyofunuliwa kwako katika kitabu cha Mola wako. Yeye mwenyewe mtume kusoma Qur'ani ni wajibu, ni ibada kwake, kaifu mtu mwingine? Basi matajiri wengine wanamwambia mtu khitma moja kiasi utachukua kiasi gani? Imeanza khitma moja kwa shilingi 1, ikaenda mpaka shilingi 5, shilingi 10, shilingi ngapi? Hivi sasa nadhani khitma moja inakwenda kwenye maelfu, 10,000 kiasi hivi au zaidi. Kusoma msahafu mtu kutokea Alif Lam mpaka Surat Nasi anapata 10,000, 20,000, 30,000. Na matajiri inakuwa hawakutoa chochote. Kama utampa mtu hata 100,000, 200,000, hawakutoa chochote. Basi kwa hivyo anamwambia kwamba na wazee wangu 12, na wazee wangu, fanya hesabu 12 itakuwa ngapi? Namna kama hivi, 120,000 anaambiwa. Basi anakaa kitako mtu nyumbani kwake, anamunyamunya mdomo, akijui gani anachokisoma na hivi na hivi. Yeye mwenyewe tajiri anategemea kwamba nishampa mtu Qur'ani, mimi anasoma kwa ajili yangu na kwa ajili ya wazee wangu, hana wasiwasi. Na kajiondoshea kabisa kabisa wajibu kwamba yeye kitabu kile kimemwandama, kimemlazimu, lazima akisome. Na akifika kaburini tu mwanandani ataulizwa, ma kitabuka, nini kitabu chako? Na siku ya kiyama ataambiwa Muislamu, ikra waratil, soma na ufanye tartil, kama kunta turatilu fi dunya, kama ulivyokuwa ukisoma tartil duniani. Fa inna manzilataka, kwa sababu daraja yako sasa, bi akhiri ayatin taqra'uha, itategemea aya ya mwisho utakayosoma. Aya ya mwisho ndo daraja yako itakuwa stop. Kila ukisoma ulichokihifadhi unapanda juu, unapanda juu, unapanda juu. Mwenye juzuu 15 hapo atapanda, juzuu 10 atapanda, juzuu 5 kwa kiasi chake. Na yule alikuwa matayasara na juzuu ya ama vile vile atapata kitu. Ndio alicho nacho, alhakum takathuru na tainaka, ndio alicho nacho. Akifika mwisho ndio kishamaliza na basi utaka hapo hapo ulipo. Yule mwingine naye alojiondoshea wajibu huu duniani akampa mtu pesa, hapo atakuwa kangamia. Hapo ndipo atapotafuna meno. Hapo ndipo atapouma vyanda vya vidole kwa uchungu mkubwa, kuanzia kwenye mwanandani ya kaburini pale. Kwa hivyo wao wanawacha wajibati. Fahadha alqawlu, kauli kama hii ya Ibn Taymiyyah kamshika sana Albani, ni kauli ya hatari kweli kweli ile.
Kwanza inatosha kwamba watu wa khurafati wameikamata kwamba kasema mtu mkubwa katika watu wa Sunni, kasema yeye, baada ya kwamba mwanzo asema vingine, akasema vingine. Ansari Sunna bwana hawategemei kwamba fulani kasema, wao wanaangalia kilichosemwa, hawamtazami mtu. Nawe nani alisema, hawamtazami kabisa. Wao wanatazama kilichosemwa popote pale wankichukua, hata huko upande wa khurafati huko, kama kutatamkwa kauli ya haki iliyo na dalili ya Qur'ani na hadithi, wataikamata wao, hiyo ndo haja yao hiyo. Hawamtazami mpaka lazima aseme fulani, la, kwao si muhimu sana hiyo. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah kama atasema maneno, Ibn Baz kama atasema maneno, wao kabisa kabisa hawajali. Kama atakwenda upande Ibn Baz atamwacha na istinbat zake kama zilivyo. Pale atapokuja katika haki atamkamata, watakuwa naye pamoja mkono mmoja. Atapokwenda upande itakuwa kama walivyosema maimamu ya kwamba idha saha alhadithu fahuwa madhhabi, maneno yangu msiachukue msiyakamate mpaka mtapoona hadithi imesihi, ndo na mimi niko huko huko, wacheni kauli zangu, piga na kiambaza kauli yangu, fuata hadithi ya Mtume. Fahadha alqawlu, kauli kama hii ya Ibn Taymiyyah, yahmiluhum, inawachukulia wao, inawachukua wao ala tasahuli fil haji, juu ya kufanya uvivu katika mambo ya hija, wataqaisi, na kudharau kabisa, kupuuzilia mbalini anhu ibada hiyo. Liannahu, kwa sababu tajiri yataallalu bihi, anajishughulisha na kazi zake, akaachilia mbali, na kila kihimizo anasema bado sikuitwa, bado niombeni dua, kila kihimizo, bwana we, nafasi ndio hii sasa hivi unayo, utakuja kutafuta alafu baadaye itaruka hiyo. Hichi kipato hichi kitakuondokea siku moja hichi, na hukufanya kitu chenye maana. Sasa hivi unachezea hichi kitu, hata matumizi yako na kuwa hujui ufanye nini. Yeye yataalalu bihi, anajishughulisha na ibada hiyo kwa mambo yake mengine. Wayakulu fi batinihi, na katika batini yake sasa huwa anasema ndani ya moyo wake anaitakidi, kuna wasiwasi, yahijuna anni, watanihijia mimi baada mauti, baada ya kufa kwangu. Nikifa si watu wapo bwana, na pesa nazo za kutosha, atapewa mtu yoyote yule mwenye kufahamu mambo ya hija, ataona kunihijia, hana wasiwasi kabisa. Bal sio hayo tu, makubwa zaidi, inna thamata, hakika hapo vile vile, ma huwa adaru, liko jambo lenye kudhuru zaidi, min dhalika, kuliko hata hiyo kuhijiwa. Wa huwa alqawlu, nalo ni tamko, biwujubi isqati salati, kwamba ati kunawajibika kuanguka sala. Sala wajibu wake pia inaambiwa imeanguka. Anil mayiti, imeanguka wajibu wake kwa maiti, hataulizwa tena. Maiti gani huyo? Atariki laha, ambaye kaiwacha ibada ya sala kuisali yeye kabisa, ati wajibu wake umeanguka pindi kama atafanyiwa na watu wengine walio hai baadaye, kwamba mtu kila kiswali sala ya dhuhuri anasali nyingine pale pale kwa ajili ya mtu wake, ati hakuna upumbavu mwingine tena uliozidi hapo. Wakati Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala imekuwa juu ya waumini ni fardhi iliyowekwa wakati. Halafu ati wajibu wake mtu amemwangukia kisha kufa hakusali, ati kuna mtu atasimama atasali kwa ajili yake. Fa innahu min alawamili, kwa hakika maneno kama hayo ni katika vitendakazi hivyo alkabira, vikubwa mno, ala tarki baadhi almuslimina, juu ya kuacha baadhi ya Waislamu lisalati, wanaiwacha kabisa kwa sababu wanategemea kwamba watu wapo watawasalia. Liannahu yataallalu, hakika yeye anajishughulisha na mambo mengine na anategemea bi anna nnasa yuskitunaha, watu wapo wataangusha wajibu wake wa hiyo sala anhu, kwake yeye, baada wafatihi, baada ya kifo chake. Ila ghairi dhalika, yamekwenda maneno mpaka yakafika mpaka kwenye maneno mengine sio kwa hayo, min alaqwali, katika maneno allati la yakhfa, ambayo hayafichikani, suu athariha, ubaya wa athari yake haifichikani, iko wazi wazi inaonekana. Ni maneno ambayo yanamfanya Muislamu ayategemee na akitegemea akaumia. Suu ala athariha, haifichikani ubaya wa athari yake, ala almujtamii, juu ya mkusanyiko wa Waislamu, unawadhuru maneno hayo. Famin alwajibi ala alalimi, Albani anafunga maneno kwa kusema basi katika jambo lilokuwa la wajibu juu ya mwanachuoni, alladhi yuridu lislaha, mwanachuoni ambaye anakusudia kutengeneza umma, Wajibu wake an yanbadha, atupilie mbali hadhihi alaqwal, maneno kama haya. Mimi kama sikuhangaika nafsi yangu nitapata tabu, kama sikufanya mwenyewe amali sitaokoka. Hii ndio itikadi ambayo anatakiwa Muislamu awe nayo, sio kumregeza mabega kwamba watu wapo wakimfanyia amali yeye atafaidika tu. Mwanachuoni ambaye anakusudia kutengeneza umma, kwake ni wajibu an yanbadha hadhihi alaqwal, azirembee, azitupilie mbali kauli kama hizi, limukhalafatiha, kwa sababu zimekwenda kinyume kauli hizo nususa sharia, na dondoo za maneno ya kisheria kuanzia kwenye Qur'ani na kwenye maneno ya Mtume yamekwenda kinyume maneno hayo, wa maqasidiha alhasana, na makusudio yake yaliyokuwa mema. Maneno kama hayo kwa hakika yataka tupiliwe mbali, hayafai kabisa. Anasema Albani, waqabil, hebu elekea ukabili kwa kipimo cha akili. Qabil athara hadhihi alaqwal, hebu yaelekea athari ya maneno kama haya, biathari, uyapime uyalinganishe kwa athari itakayotokezea, qauli lwaqifina inda nususi, na kauli za watu wa kweli waliosimama mbele ya dondoo za maneno, ima Qur'ani au kauli ya Mtume. Ikawa watu kama hao la yakhrujuna anha, hawatoki kwenye Qur'ani, hawatoki kwenye kauli ya Mtume. Linganisha kauli hizo za kiasi na rai na kauli kama hizo, hawatoki wao bitawili, ni kwa kutegemea taawili au kiasi au kiasi ya mtu. Ukilinganisha tajidi alfarqa, utaikuta tofauti kubwa sana ambayo natija inapatikana ya athari, kashamsi, kama umbali wa jua na ardhi lilivyo, tofauti kubwa mno. Fa inna, kwani kwa hakika, man lam ya'khudh, yule ambaye hakuchukua, hakutegemea, hakupokea, bimithli alaqwali, kwa mfano wa kauli kama zile almusharu ilaiha, ambazo zimeashiriwa kwamba mtu akifa kwa watu atamfanyia mambo atapata thawabu. Mtu kama hakuzichukua kauli kama zile, la yuqal, hapatiwi akilini an yattakila, kwamba yeye anaweza akategemea kauli kama zile, kazidharau, kaziwacha. Hapatiwi akilini kwamba na yeye atategemea ala ghairihi, ibada ya mtu mwingine asiokuwa mwenyewe. Hapana, hafanyi mchezo mtu kama huyo. Anajua wajibu wake, anajua hatari akhira ilivyo. Fil amali, kuhusiana na mambo ya amali, wathawabi, na thawabu, liannahu yara, kwa sababu yeye anaona waziwazi, annahu, ya kwamba la yunjihi, hakuna jambo litakalomuokoa yeye, illa amaluhu, isipokuwa amali yake tu ndio itakayomuokoa yeye. Wala thawabun, wala hakuna malipo lahu atakayopata yeye, illa ma saa ilaihi, isipokuwa katika bidii ya juhudi aliyohangaikia mwenyewe. Anaitakidi hivyo Muislamu, illa ma saa ilaihi huwa binafsihi, isipokuwa ile amali ambayo yeye mwenyewe kaihangaikia nafsi yake. Bali almafrudhu fihi, bali litakiwalo ndani yake hapo, an yasaa, Muislamu ahangaike, Muislamu ataabike, Muislamu ateseke kuitafuta akhira, kutafuta radha Mola wake, asikae kitako tu kwamba wako watu watafanya. Aonekane mtu waziwazi kwamba kweli huyu anazitafuta radha Mwenyezi Mungu, anajitahidi hapa, anajiepusha na hapa anafanya, kwenye mema anafanya, kwenye maovu anajitahidi kutoka, kila wakati anatoka tu. Vita vikubwa viko baina yeye na nafsi yake, baina yeye na shetani, vita vikubwa, mapambano makubwa anafanya, hakujiachia ovyo tu kwa kutegemea kwamba watu wapo watafanya. An yasaa, ahangaike, ataabike, ma amkanahu, kwa kiasi ilichomwezesha, ila an yukhlifa, mpaka aweze kuacha na yeye, min ba'dihi, baada yake akiondoka, atharan hasana, aache athari nzuri, aache athari nzuri, yaatihi ajruhu, ambayo malipo yake yatamfikia yeye. Wapi wakati huo yupo yeye? Wa huwa wahidun fi qabrihi, ilhali yeye yuko peke yake kwenye kaburi lake wakati huo, anategemea amali zake. Sasa wakati yuko peke yake kaburini, sasa ni amali zake tu ndio zitakuwa kumsaidia. Badala tilka alhasanati, badala ya kutegemea mema hayo almauhuba, ya kutolewa hidaya yakapewa, mpelekee fulani, mpelekee fulani. Allahu, Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka atakubali, hataki si basi.
Wa hadha min alasbab alkathira, na hizi ni katika sababu nyingi, fi taqaddumi salaf, za kutangulia mbele watu wa salaf. Watu wa salaf wa mwanzo, masahaba na matabiina, wamekuwa mbele katika dini, wameshinda duniani, mambo yao yote yamenyooka, yamekaa sawa sawa, walitakalo linakuwa. Wataakhurina, na sisi ndo sababu kubwa iliyotufanya tubakie nyuma. Tumedharau dini, watu wapo watatufanyia hili jambo, limetuweka nyuma mpaka Uislamu sasa unatoweka, unatoweka, mafunzo yake yanatoweka. Hakuna kitu sasa katika Uislamu isipokuwa ni Waislamu wa jina wanaonekana. Ule Uislamu wenyewe kisheria hasa una tabu kubwa kuutafuta mpaka upate. Wa nasrullahi iyahum, na hii hasa ndiyo sababu ya nusra ya Mwenyezi Mungu kuwanusuru salafiyuna, wa khudhlanuhu iyana, na kuwatuachilia mbali sisi akatutelekeza kama kwamba si viumbe wake, hana haja na sisi tena, kwa sababu ya kujiachia ovyo, hatufanyi kitu. Tutegemea kwamba watu wapo watafanya 40, watafanya hauli, watafanya nini, watafanya nini, wapo watu watafanya, na mtu kajiachia katika maisha yake ovyo kabisa, hafanyi kitu. Anamaliza maneno haya Albani kwa kusema nasalullaha taala, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yahdiyana, atuongoe. Manake hidaya hapati mtu kwa ujeuri na kwa maguvu, anataka aombe kwa Mwenyezi Mungu apate hidaya. Hidaya unaomba kwa Mwenyezi Mungu mpaka akupee mwenyewe. Kama hadahum, kama alivyoongoza hao watu wa salaf, wayansurana, na tunusuru sisi, kama nasarahum, kama alivyowanusuru wao. Amemaliza Albani kujibu ile kauli aliyotoa Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Warejee kwenye ukurasa nambari 174, tunaingia juu kabisa pale, baada ya hati ndogo ndogo za chini zile kwenye kitabu, juu kabisa. Khamisan, tunaingia jambo la tano sasa katika mambo ambayo tumeondokea nayo nyuma. Kichwa cha maneno ilikuwa ma yantafiu bihi almayit, mambo ambayo ananufaika nayo maiti, yako ambayo ananufaika nayo na yako ambayo anufaiki nayo. Katika mfululizo wa mambo ambayo ananufaika nayo maiti, tumeondokea kwenye nambari pale ya maudhui 117, tukasema kwamba wayantafiu almayitu min amali ghairihi biumurin, ananufaika maiti kwa mambo maalum atakayofanyiwa, atakayofanya mtu mwingine, mambo yafuatayo. Tukataja la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Sasa tunaingia khamisan, la tano katika anayonufaika nayo. Khamisan, la tano. La tano nini? Ma khalafahu, ni kitu ambacho amekiweka nyuma yeye, kakibakisha duniani. Min baadihi, baada yake yeye kuondoka duniani. Min atharin saliha, katika mwenendo, athari iliyokuwa njema. Amefanya jambo jema alipokuwa hai, kaondoka duniani, jambo lile lipo linaendelea, ananufaika nayo maiti. Na yote utakuta kiini chake kiko wapi? Min saihi, kafanya mwenyewe alipokuwa hai, kafanya kitendo, kajenga msikiti, kaondoka duniani, msikiti unasaliwa. Yeye kuna pato maalum analipata akhera moja kwa moja kwa muda utakaodumu msikiti ule. Amejenga madrasa, watu wanapata taaluma za dini yao na mambo mbalimbali. Ameondoka duniani, madrasa inafanya kazi bado, anapata yeye pato maalum, kafanya mwenyewe ile. Kwa hivyo la tano, ma khalafahu, ni jambo ambalo kaliacha nyuma, min baadihi, baada yeye kuondoka duniani, min atharin saliha, katika athari njema, katika mwenendo mwema, wa sadaqatin jaria, na sadaka zenye kuendelea. Mathalan, mali yake fulani kaacha wakfu, sadaka inaendelea, kaacha kwamba shamba langu hili ni wakfu, lihudumie msikiti wangu, pamoja na imamu atakayeswalisha pale, namfunga mimi kwamba yeye maisha yake nampa katika wakfu huu.
Na kama kuna madrasa pale, kuna walimu wanasomesha, anasema kwamba pato lake lende likawasaidie walimu wasihangaike kabisa maisha yao, pato lake nitawapa mimi, hata kama kaondoka duniani, basi naam, hii faida inaendelea kwake. Mambo haya ananufaika nayo maiti, kama amewacha sadakati jariyati, sadaka zenye kuendelea, kajenga kisima, watu wanafaidika nacho, amelima sana, watu wanafaidika na mazao, hata kama mwenyewe hayupo, basi naam, kwa muda wa kudumu mimea ile yeye anafaidika, anapata thawabu, kafanya yeye manake. Wa sadaqatin jaria. Hayo kwa hakika yamesimama kwenye nususi za Qur'ani al-Karim, dalili zake. Liqaulihi tabaraka wa taala, kwa kuegemeza na tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na sisi tunayaandika yale ambayo wameyatanguliza walipokuwa wenyewe wako hai wameyafanya, wa atharahum, na athari zao, alama zao, nyendo zao waliobakisha nyuma, wenyewe hawapo tena duniani, tunaendelea kuwaandikia thawabu kamil. Na kama kaasis mambo mabaya vile vile madhambi yanakwenda mutawaliatin. Kama kaida, kawajengea watu kiwanda cha pombe, watu wanakunywa pombe wanakufa. Yeye ndo muasisi, yeye ndo alofungua milango kwa hakika, yeye ndo kaanzisha hiyo biashara ya unga wa kulevya, yeye ndo muasisi kafungua milango kwa hakika. Hata kama akiondoka duniani yanamuelemea madhambi, yanakwenda moja kwa moja kwa muda watakapodhurika watu wale. Kaanza yeye, kasababisha yeye, na mambo ya khairat ndo hivyo hivyo. Tamko la Mwenyezi Mungu, wanaktubu, na tunaendelea kuyaandika sisi, ma qaddamu, yale ambayo wameyatanguliza kuyafanya, yakenda akhira huko thawabu zake, wenyewe wako hai duniani huko, qaddamu, wametanguliza. Wa atharahum, na mabaki yao yaliyobakia nyuma, wenyewe washakufa, huku nyuma kuna mabaki ya amali zao. Wafihi, na katika jambo hili vile vile, mbali ya aya ya Qur'ani hii, ahadithun, kuna hadithi nyingi. Tunaondoka kwenye ukurasa huo 174 tunafungua 175 juu kabisa pale. Hati za chini sasa hivi zote tayari tumekwisha kuzizungumza. Jawabu ya Albani ilikuwa ile juu kabisa pale, anasema al-awwal, ya mwanzo katika hadithi hizo, an Abi Hurairata, kutokana na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema. Tunahama ukurasa 175 tunaingia 176 kwa wenye vitabu, wasije kababaika kuniona kwamba mbona anasema mimi siaoni. Hapana. Sasa tunakwenda ukurasa nambari 176. Sasa kasema nini Mtume? Idha mata al-insanu, atakapokufa mwanadamu, inqata'a anhu amaluhu, hukatika kwake yeye amali yake. Kaweka nambari moja hapo chini, kuna maelezo kidogo hapa, hati ndogo ndogo. Anasema ai faidatu amalihi, yani faida ya amali yake imekatika, watajdidu thawabihi, na kuwa mpya thawabu yake haipatikani tena. Qala al-Khitabi, amesema mwanachuoni Khitabi fi al-Maalim, kwenye kitabu alichokipa jina kakita Maalim, amesema hivi: fihi dalilun, katika hadithi hii mna dalili ya wazi wazi, ala anna sauma, juu ya kwamba ibada ya funga, wassalata, na ibada ya swala, wama dakhala fi ma'nahuma, na ibada yoyote ambayo imeingia katika maana ya matendo ya ibadati kama kusali, kufunga, kuhiji, kufanyaje kufanyaje, kila kinachoingia katika ibadati, min amali al-abdani, katika matendo ya kiwiliwili unafanya kwa mwili. Anasema la tajri fiha an-niyaba, haiwezekani kabisa kupita ndani ya matendo hayo uniaba ya mtu kukufanyia abadan. Kwa hivyo wanamvunja kabisa Ibn Taymiyyah kwenye kauli yake jadidi ile kule, wanamvunja sana hao wanavyoni, kwa sababu dondoo zipo za hadithi za Mtume. Anasema inqata anhu amaluhu, imekatika kwake yeye amali yake. Hapa anasema huyu mwanachuoni Al-Khitabi, anasema hadithi hii ni hoja kubwa Ya kwamba ala anna sauma, ibada ya funga, kumfungia mtu, wasalata, na kusali kwa ajili ya kumsalia mtu mwingine, wama dakhala fi maanahuma, na kila kilichoingia katika maana ya matendo mawili hayo, min amali labdani, katika matendo ya kiwiliwili, la tajri fiha niyabatu, hauwezi kupita ndani yake uniaba, natenda kwa niaba ya fulani, haiwezekani kupita. Waqad yastadillu bihi, na kwa hakika wanaweza kutolea dalili mambo hayo, man yadhhabu, wale wanaokwenda katika rai, ila anna man hajja an mayitin, ya kwamba yule mwenye kuhiji kumhijia maiti, fa innal hajja, hakika ya hija, fil haqiqati, kwa upande wa uhakika hasa, lilhaji, thawabu ni kwa yule mwenye kuhiji moja kwa moja anapata yeye. Hivi ndivyo wanavyotoa dalili watu walioyaona mambo haya hadithi, wakaona do, hadithi ni kifungo. Mtume hapa hakutamka maneno kipuuzi puuzi tu. Kwa nini anapiga sil hii? Kufuli ya nini hii kusema kwamba inkata amaluhu? Kwa nini anakata Mtume? Inaonyesha kwamba matendo haya ya ibada za vitendo vya viungo vya mwili haviwezi kuchukuliwa uniaba. Kwa hivyo kitendo cha kumhijia mtu kwa hakika thawabu zake zinakwenda fil haqiqati lilhaji, kwa uhakika anapata yule mwenye kuhiji, duna almahjuji, kinyume na unaohijiwa. Anaohijiwa thawabu zile hapana. Duna almahjuji anhu, kinyume na unaohijiwa yeye. Wa innama yulhiquhu, ama yeye anaohijiwa anaweza akakutana adduaa na dua atakayoomba yule aliyemtuma kanihijie kule, akifika dua atakazoziomba anaweza akapata yeye, lakini matendo yale kwa hakika thawabu zake anapata mwenyewe anaohiji. Sasa yeye ndo anahangaika sasa. Dua anaweza akakutana nazo aliyempeleka na atapata dua hizo, wayakunu lahu al-ajru, wayakunu lahu al-ajru, na anaweza akapata ujira fil mali alladhi a'ta, labda kwa ile mali ambayo kampa yeye, pale pana malipo maalum atapata, lakini sio matendo ya hija kwamba ana hiji moja, hapana, ana hiji mwingine pale, hahiji yeye. Ile mali aliyotoa kumpa mtu kanihijie, naam, mali ile ina ujira maalum, pesa zake yeye, manake yule mtu asingelikwenda, yeye ndo kampeleka. Wayakunu lahu al-ajru, na inakuwa kwake yeye malipo fil mali alladhi a'ta, katika mali ambayo kaitoa. In kana hajja anhu bimalin, ikiwa kamhijia huyo mtu kwa mali maalum, kampa yeye mali, ikiwa kafanya hivyo. La kama mwenyewe tu mtu katajamali kwamba mzee wangu mimi hakuwahi kuhiji, kwa hivyo naenda kumhijia, hija ile ni yake yeye. Kule akifika labda dua atakazoziomba. Kwa hakika hivi ndivyo walivyokwenda watu namna kama hiyo. Tunakwenda tena juu vile vile. Basi idha mata al-insanu, atakapokufa mwanadamu, kauli ya Mtume hiyo, inqataa amaluhu, huwa imekatika amali yake, illa isipokuwa itaendelea amali yake kupata thawabu, min thalathatin ashiyain, kutokana na mambo matatu kama kafanya duniani alipokuwa hai mwenyewe. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa kutokana na sadaka ambayo inaendelea kunufaisha watu. Sadaka ile sadaka ya kuendelea, sio kama watu wamekula chakula mara moja wamekwisha. Haijambo basi mabusati yanayosaliwa msikitini kuliko dhifa ya kwenye khitma, dhifa ya kwenye 40, dhifa ya kwenye hauli, kuliko basi bora mtu apeleke kitu msikitini kisaliwe miaka 3, miaka 4, miaka 10, angalau kwa muda wa miaka 10 kimedumu, kuliko ile ambayo watu wamekumta mikono mara moja pale yamekwisha mambo. Sadaka jaria ni sadaka ambayo inaendelea, kitu kipo bado kinanufaisha. Au ilm, au ni elimu yuntafau bihi, inapatiwa manfaa ilmu ile, watu wananufaika nayo. Kasomesha sana mtu, watu wananufaika na elimu yake wakati hayupo duniani kabisa. Kaandika vitabu, watu wanasoma, watu wanapata pato kubwa sana huko. Wameshatangulia maulamaa kina Shafi kina nani, sisi tunachukua vitabu vyao hivi tunafaidika navyo mpaka leo, ilmu kubwa kubwa. Na wengine wamezungumza katika makanda mbalimbali, wenyewe hawapo duniani, sauti zao zipo mpaka leo.
Wanataka fatwa, wanataka jawabu, unazungumza maudhui kadhaa kadhaa, fungua darasa kadhaa kadhaa, yupo mtu kama yu hai, kama anazungumza mbele yako. Elimu ile inapatia manufaa. Kisha fika mtu akhira anashtukia vitu vinakwenda tu, vinakwenda tu, vinakwenda tu, kwa sababu kafanya alipokuwa hai mwenyewe. Ilmu yuntafa'u bihi, elimu ambayo inapatiwa manufaa. Au waladin salihin, au mtoto ambaye ni mwema mwema, yad'u lahu, anayemwombea dua mzee wake. Na hata kama hamuombei dua, madhali ni mwanawe, tumesema nyuma, chochote anachokifanya mtoto kwa kuwa min sa'ihi, mzazi anapata thawabu maalum. Yeye ndo alomwedilisha, ndo alomfundisha, ndo alomtaabikia. Ile kutiwa pale dua si kama ni kifungu kimefungwa lazima aombe dua tu, hata kama haombi dua. Na unapoacha sadakatin jaria, kwa mfano kisima, msikiti, hata kama hawatakuombea wale wanaoswali msikitini mle, wewe pato lako lipo tu, kwa sababu umefanya kitu. Wakikushukuru wasikushukuru, wakikukumbuka wasikukumbuke. Unapotenda jambo jema usitegemee kwa binadamu kwamba labda upate shukurani zao. Binadamu ana mambo makubwa. Huenda wewe mwema kwao ukawa ni mbaya sana kwao. Ndio alivyo binadamu. Kwa hivyo unapotenda wema, wewe tenda wema tu, ondozoke kwa Mwenyezi Mungu, tegemea labda asa nitaukuta wema wangu, lakini usitegemee kwa binadamu kwamba labda watakushukuru, labda watakuombea dua, labda watakukumbuka. Wewe fanya tu, kwani mara nyingi tarehe ya dunia imeonekana wazi wazi, wale waliokuwa wema kwa watu, basi kilipo chao imekuwa ni kufanyiwa uovu mkubwa bila kiasi. Hakadha unapofanya wema wewe fanya tu. Kwa hivyo ikiwa umewajengea watu msikiti, wakikushukuru, wakikuombea dua, wasikuombee, jambo lile ulilofanya kwa Mwenyezi Mungu linaendelea thawabu tu. Wao wanapata, wao kila wakiswali mle wanapata thawabu, wakikukumbuka sikukumbuke. Maana si jambo la rahisi kwa binadamu kumkumbuka mtu. Alipokuwa hai kamgeukia, kamfanyia wema yule yule mwema wake, kamgeukia alipokuwa hai, kawa ndo mbaya wake. Sikwambii tena hayupo duniani kabisa, nadra itokezee kitu kumkumbuka. Na hapa aliposema au waladin salihin yad'u lahu, kaweka nambari 2 chini, kuna maneno kidogo. Anasema qayyada, Mtume hapa kafunganisha maneno yake bisalihi, yule mtoto kwamba awe mwema. Lianna al-ajra, kwa sababu malipo la yuhsalu min ghairihi, hayawezi kupatikana kwa mwingine ila awe ni mwanawe. Mwingine hawezi kufanya jambo ukapata wewe. Wa amma alwizra, ama mzigo wa madhambi, fala yalhaq bilwalidi, mzigo wa madhambi hauwezi kukutana na baba mtu, min sayiati waladihi, katika maovu anayofanya mwanawe. Idha kana niyatuhu, itapokuwa nia yake fi tahsili alkhairi, ilikuwa ni katika kupata khairi. Yeye kamuidilisha, yeye kafanya mema kwa mwanawe, bahati mbaya kaja kapotoka mwanawe, hakujali uongofu wa bwana wa babake, kaja kapotoka kawa mlevi, mlajiunga na hivi na hivi, hapati mzigo baba mtu pale, ikiwa hakusababisha yeye. Nia yake ilikuwa ni nzuri kwa mwanawe, kamuidilisha, kamsomesha, mzigo madhambi hapati. Ama kama atafanya wema atapata wema, lakini mzigo wa madhambi ni wake mwenyewe. Lakini kama baba mtu naye alisababisha, alifundisha, alimkemea mwanawe, lazima ufanye kazi hii, lazima urithi kazi hii, utakula nini, utakula nini, umenishika tu Mungu, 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 yuko wapi Mungu wenyewe? Ama hapo mtoto akija kipotoka sasa, mzigo wa madhambi unakwenda yeye kaasis, amemshajiisha, amemlazimisha ende katika maovu. Lakini kama kafanya uadilifu kwa mwanawe, kajitahidi kumuongoa, lakini mara tu baada ya kuondoka duniani mtoto ka cross kenda vingine, pale mzigo wa madhambi haumfikii baba mtu. Anasema Albani, wa innama dhakara duaa, hapa katika hadithi Mtume kataja dua, yad'u lahu, amefunganisha pale yad'u lahu, awe anamuombea mwanawe mwema huyo. Hii imekuja dua tahridhan, kwa kiasi cha kuhimiza tu ile mtoto asiache kabisa. Tahridhan ala duai liabihi, anahimizwa mtoto kwamba kila wakati awe anaomba dua kwa mzee wake, asighafilike. Kila kisha kuswali akumbuke kwamba kuna babangu, kuna wazee wangu, awe anawaombea dua, asighafilike na hilo. Na hii itamsaidia sana yeye kwa kumbuka wazee wake tokea wako haya anawaombea dua mpaka baada ya kufa. Qur'ani imeshasimulia wazi wazi. Waqul, sema kuhusu wazazi wako, rabbi irhamhuma, Mola wangu warehemu wawili hawa, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi mdogo mdogo. Hichi kitu inataka mtu dumu daima, tokea wako hai wale wazee mpaka wamekufa. Na hii ndio ufunguo wake wa kheri. Mtu riziki zake zitakaa sawa, kila kitu kitanyoka, ikiwa kwenye akili yake kuna kitu wazee ni waombe dua. Akighafilika na hilo, mambo kidogo yatakuwa tabu mpaka atapokumbuka baadaye. Akitaka mtu kuzidiwa mapato yake, riziki zake, asahau kuombea dua wazee wake, amshangamia. Kila kati naombea dua, madhali wazee wale ni Waislamu. Ama watapokuwa makafiri wachakufa, basi watapokuwa hai na mwendo wao si mzuri, si Waislamu, bado na nafasi ya kuwaombea. Mwenyezi Mungu waongoe, Mwenyezi Mungu waongoe, wape hidaya kama ulivyonipa hidaya mimi. Akishakufa basi hakuna tena nafasi ya kumwombea maghfira aliyekuwa kafiri, huna tena nafasi hiyo, nafasi basi imefungwa. Anapokuwa hai unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba muongoe. Basi asili ya hadithi ile kufunga Mtume kwamba yad'u lahu, si kama hamuombei dua mzazi hapati kule, la, anapata kwa kuwa ni mwanawe, min sa'ihi. Lakini ile kufungwa yad'u lahu ni himizo, na himizo mtoto anamwombea dua mzee wake au wazazi wake wawili. La liannahu qayyada, sio kwamba Mtume kafunganisha pale kwamba lazima muombe dua ndio kwamba apate. Lianna al-ajra, kwa sababu malipo ya mzazi yahsul au yuhsalu, yanaweza kabisa kupatikana lilwalidi, kwa baba mtu, min waladihi, kupitia kwa mwanawe asalihi, aliyekuwa mema, aliyekuwa mwema. Kullama amila, kila anapotenda amalan salihan, kitendo ambacho ni chema, yeye bila shaka baba mtu anapata. Sawaun ad'a li abihi, ni sawasawa huyo mtoto baada ya kufanya kitendo hicho kaomba dua kwa mzazi wake, amla, au hakuomba dua. Lakini kwa upande wake mwenyewe mtoto ataharibikiwa kama ataacha dua kwa wazee wake, yeye ataharibikiwa. Kwa upande wake ni haki kwake, ni wajibu kwake, ni ibada, na atajinusuru na mambo mengi ikiwa kila wakati anawakumbuka wazazi wake kuwaombea dua. Aha, cheti awe anasema kila mara kuhusu wazazi wake mambo mazuri kabisa, lakini sio kwamba wazazi wake hawapati kitu kwamba hawaombei dua, la, kwa kuwa yeye ni mtoto wao anapata tu. Kaman gharasa shajaratan, kama kwa mfano mtu aliyepanda akaotesha mti, mti una manufaa, watu wanapata chakula, fenezi, embe na kadhalika kadhalika. Yahsulu lahu man akala thamarataha, inamfikia yeye kila aliyekula tunda lile, yeye anapata nini? Thawabun, anapata malipo tu kwamba watu wanakula chakula kile. Sawaun adaa lahu, ni sawasawa yule mlaji alimwombea dua, man akalaha, yule aliyekula, am lam yad'u, au kama hakumwombea dua yeye, madhali kasababisha kitu kile kuwepo, basi anapata tu. Wakadhalika al-ummu, na vile vile mama, sio kama hapa katajwa baba tena ndo baba ndio huyo, la. Wakadhalika al-ummu, na mama naye vile vile anaingia katika alwalid, katika huyo mzazi, na mama naye vile vile yumo. Kadha, hivyo hivyo ndivyo ilivyoelezwa fi Mubarak al-Azhari, kwenye kitabu Mubarak al-Azhari fi sharhi Masharik al-Anwari libn al-Maliki, kitabu ambacho kimeandikwa na huyu Ibn al-Malik. Hadithi tuliyoisoma mategemezi yake akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim, wasiyaqu lahu, na mtiririko wa maneno ni wake yeye. Wal Bukhari vile vile kaitaja fil Adab al-Mufrad kwenye sahifa hiyo.